Wewe, Dar es Salaam kumbe ni kuzuri hivi, napasikiaga tu.
Ni kweli mji umeshaanza kuendelea. Karibu mke wangu.
Eti alafu nasikiaga kuna pamtomu, sijui pamtomu, utanipeleka kupanda?
Sio pamtom sasa jamani. Inaitwa pantoni. Ila sasa hivi mimi siwezi kukupeleka. Twende kwanza tukapumzike nyumbani. Sawa? Nitakupeleka siku nyingine, sawa?
Lakini si umenielewa?
Nimekuelewa, lakini twende tukapumzike kwanza.
Boga saba.
Niambie.
Ndiye maniga.
Fresh kama kawaida.
Maniga.
Oi.
Niambie, umefika mapema au sio?
Sema nini, tusamee sana mwanangu. Usafiri, unajua foleni. Kwa hiyo utatusamee sana rafiki yangu.
Sio mbaya. Ila kiukweli nyinyi mnazingua. Tulikubaliana hapa saa 5, sasa saa ngapi?
Kaka tusameane tu. Ila kwa sababu tumefika, ili jambo tuliweke sawa. Unajua tunajadili sana kuhusu pati yako mzee.
Mimi kiufupi leo nalielewa. Lakini ni jambo ambalo nalifikiria sana kwenye akili yangu. Yaani linaniumiza kichwa kwenye sherehe yangu itakuwaje?
Shida nini? Pesa ipo kaka.
Pesa sio tatizo. Tatizo pia sio chakula wala sehemu ya kukaa, kwa sababu nyumba ipo kule nje ya mji ndio tunapoenda. Kila kitu kishakaa sawa. Lakini nawaza wanangu jinsi gani mtakula. Sisi tunaelewana. Nawaza jinsi gani mtakunywa. Yaani natamani mcheze, mnywe, yani mulewe, yani mpaka mzima. Unajua kuzima?
Yes.
Oya, kwenye sekta hiyo ndio umenigusa kinyama. Oya, tena siku hiyo mwanangu nakuja na shemeji yako yule unimpendaga yule. Oya, kushoto bia, kulia tagi. Unaionaje hiyo mwanangu?
Sasa hiyo imekaa vizuri.
Sema nini mwanangu? Mimi kuja nitakuja. Lakini vyakula vya ushuani jamani, hapana, mtanikumbuka.
Oya, mshamba tu.
Mimi situmie vitu kama hivyo mwanangu.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Inatakiwa utambue kitu kimoja, sawa? Unajua kulikuwa na party.
Una akili kweli? Eh? Nakwambiaje? Leo nakuua. Si hutaki kunielewa? Sasa subiri bwana. Una akili kweli wewe? Eh? Sinakuuliza.
Naomba nisamehe mume wangu. Nisamehe, sitarudia tena. Nakuomba.
Ole wako urudie tena.
Nisamehe mume wangu.
Ole wako nisikie fyuku fyuku fyuku. Talaka. Mbwa wewe. Wewe.
Mume wangu.
Pati zote hizi kuna vinywaji utalewa, utakula, sawa? Wanawake watakuwepo, lakini wewe sisi tutakuzingatia, usijali.
Hapo safi. Hapo penyewe ni baridi.
Sawa. Ila nataka niwaambie kwamba nilikuwa nimekaa hapa muda mrefu, lakini nimepigiwa simu, natakiwa kuna sehemu niende. Kwa hiyo sina muda wa kukaa hapa, natakiwa niondoke. Ila nitawaambia lini tukutane kwa ajili ya kuzungumza siku ya mwisho, tuwe pamoja ambao tunatakiwa tusafiri. Alafu kesho yake tutaondoka.
Sasa hamna shida. Imekaa sawa hiyo.
Fresh, fresh, fresh.
Kwa wenyewe nyama japokuwa umeondoka hata bia moja mbili hamna mwanangu.
Mwanangu.
Da.
Sema nini ngoja. Haya maji ya kichua mwanangu.
Nyinyi nitakiwa muwai. Ah, wewe.
Ah, tulia nini tena?
Mbona mapengo acha wewe.
Ah, acha basi chukua haya hapa.
Chukua.
Eh, fresh.
Mambo gani ya kushangaza na mimi wewe vipi wewe?
Anabeba mpaka maji mwanangu.
Ah.
Karibu mke wangu. Hapa ndo nyumbani kwako, jisikie unafaa.
We, hapa ndo nyumbani kwetu?
Yeah.
Mkoani hakunaga vitu kama hivi. Ni vizuri.
Naomba unisaidie dada yangu.
Nikusaidie nini?
Kwa nahitaji namba yako, tuzidi kufahamiana.
Hivi wewe kaka, mimi unanifahamu?
Sikufahamu. Na ndo mara kwanza nakuona dukani kwangu. Ila nilikuwa nahitaji ukaribu wangu mimi na wewe. Naomba unisaidie namba yako please. Na kuahidi chochote unachokitaka humu dukani nitakupatia kama utanikubalia.
Unajua nini baby? Nakupenda sana mpenzi wangu.
Usijali mpenzi, mbona hata mimi nakupenda zaidi yako.
Kweli?
Kweli. Kweli tena.
Basi mimi nafurahi kupendwa na wewe.
Vipi, utamwacha mkeo kwa ajili yangu? Utamwacha mkeo kwa ajili yangu?
Usijali, nitamwacha. Si unaona mwenyewe kila siku namwamshia. Kwa kitu rahisi tu.
Utaniwa mimi?
Rahisi tu.
Ndio mimi nakupendaga.
Ah.
Rozi! Rozi! Umepatwa na nini? Mbona unaondoka ukiwa sawa? Rozi! Hebu kaniletea maji kwanza. Rozi! Rozi!
Dalili yani. Shemu Ivan. Nimemkuta kule mtaani amefariki.
Nini?
Shemu Ivan amefariki dada.
Nilikupeleka kwa mama, nikakupa heshima, ndoa ifungwe mapema. Nikujali waliosema eti mimi na wewe tutaachana mapema, na niliwaza kuache, ila siwezi sababu mimi nakupenda. Nikawaza ntoroke, ila utakuja popote ninapokwenda. Niliwaza kuache, ila siwezi sababu mimi nakupenda. Nikawaza ntoroke, ila utakuja popote ninapokwenda. Nilikupeleka kwa mama, nikakupa heshima, ndoa ifungwe mapema. Sikujali waliosema eti mimi.